Mfalme wa Nyika Simba yupo tayari kufa au kupona dhidi ya Al Ahly hapo kesho.
We are not here to visit Egypt, and we are here to try to win the match.
Kuelekea usiku wa vitasa, mashabiki wampigia chapuo ya ushindi bondia Twaha Kiduku dhidi ya Shibangu Kayembe. Matajiri wa Chamazi Azam FC waziwania pointi 3 za Mtibwa Sugar.
It's an important game, like any other game.
Na Yanga ipo kamiligado kuivaa KMC Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nia yetu ya kuchukua ubingwa iko pale pale na dhamira yetu iko pale pale.
Habari za wakati huu, karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, niazime macho na masikio yako nikupitishe kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Benchi la ufundi la viongozi wa Simba wameahidi kupigana kufa au kupona kusaka ushindi dhidi ya Al Ahly katika mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa kesho mjini Cairo nchini Misri saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Simba ambao wameshafuzu robo fainali ya michuano hiyo wakiwa vinara wa kundi A kwa pointi 13 wanahitaji sare ama ushindi ili kuendeleza rekodi yao ya kutopoteza mchezo kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika katika msimu huu. Huu ni mtazamo wa kocha Didier Gomes da Rosa na wachezaji wa Simba kuelekea kuivaa Al Ahly.
We are very motivated, we are ambitious.
Nina furaha sana, lakini najua hatuko hapa kuitembelea Misri.
We must stay humble, but really we are here to make a very good result.
Tuko hapa kujaribu kushinda mechi.
We are Simba, and we have to make our fans very, very happy.
Tuna hamasa kubwa na tuna malengo ya kupata matokeo mazuri. Sisi ni Simba, tunatakiwa kuwapa furaha zaidi mashabiki wetu Na pia bodi ya timu.
Also our board. We must to to grow. It's very important to, if we want to go far in this competition, to touch a very good performance, very good result here.
Tunatakiwa kukua na ni muhimu sana kama unataka kufika mbali katika mashindano haya. Unahitaji kuwa na kiwango cha juu na kupata matokeo mazuri.
So we are very motivated, and it's not a simple match for us.
Tuna hamasa kubwa, sio mechi rahisi kwetu.
Really, I insist a lot with my player to
Hakika nimewasisitiza sana wachezaji wangu kucheza kwa kiwango cha juu hapo kesho jioni, kwa sababu tunacheza na timu kubwa.
play at a very high level tomorrow evening, because firstly we play against a big team also, and we need be very disciplined, but we have to show that Simba is growing up.
Tunahitaji kuwa na nidhamu kubwa, lakini tunatakiwa kuonyesha kuwa Simba inakuwa na ni muhimu kwa hatma ya baadaye ya klabu yetu.
Is very important for the future of our club.
Natamani timu yangu ifike nusu finali kwa sababu ni stage ambayo hatujawahi kuifikia. Napozungumzia robo finali tushawahi kuifikia, so next stage ni semi final. Nafikiri ndo malengo yangu, lakini ni malengo ya wanasimba pia ni malengo ya Watanzania wengi kuiona Simba inafika kwanza katika nusu finali, stage ambayo hatukuwahi kuifikia kwa hivi miaka ya karibuni. Nachoweza kuambia kwamba wa support team, si Simba tu, wa Tanzania kwa ujumla na hata wananchi ambao wapo nje ya Tanzania lakini ni Watanzania watuombee, kwa sababu tunawakilisha Simba lakini pia tunawakilisha Tanzania. So haya ni mashindano ya kimataifa kama nilivyosema, tunawakilisha taifa, so watu support, watuombee dua vijana wao tuweze kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania.
Well, it's not much, just to thank you for everything. It hasn't been a journey of one-sided story.
Sio mechi tu, ni kuwashukuru ninyi kwa kila kitu.
I think we are building a journey, we are building history with a lot of people around.
Haijawa safari ya upande mmoja. Nadhani tunajenga safari, tunajenga historia na watu wengi wanaotuzunguka.
We have the fans, we have the officials, we have the team also, the players, the family members and all that.
Tuna mashabiki, tuna viongozi, tuna timu pia, wachezaji, wanafamilia.
So going forward in tomorrow's game, I'll just wish that we get the same prayers that we've been getting.
Kuelekea mechi ya kesho, natamani kuona dua zile zile ambazo tunapokea.
Going forward in tomorrow's game, I'll just wish that we get the same prayers that we've been getting, the same support that we've been getting, which is quite motivating and it's really helpful to the team.
Watunge mkono kama ambavyo wamekuwa wakifanya, kitu ambacho kinatupa hamasa na inatupa matumaini kwenye timu. Asanteni sana.
Thank you so much.
Wakati huo huo, Fatma Chikawe mwenzetu akiwa mjini Cairo huko nchini Misri amefanya mahojiano na golikipa namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula akielezea kwa kifupi tu safari yake katika michuano hii msimu huu.
Ni kwa kiasi gani unajivunia ama kulifurahia neno la Air Manula?
Yeah. Si niseme najivunia au nafurahia, lakini kiukweli nafurahishwa na ya Manula na ni kitu ambacho nilikileta kwa wananchi na wananchi wamekipokea vizuri, na alhamdulillah pia hata Mwenyezi Mungu nadhani amefanya iwe vile ambavyo mimi nilitarajia, na hata pia imevuka zaidi ya matarajio. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli.
Naamini kwenye kila kazi yapo mafanikio, zipo changamoto, lakini wewe ni miongoni mwa magolikipa ambao kuna nyakati ulipitia wakati mgumu sana. Tanzania akiamua kukushusha anakushusha. Ulikata tamaa ama nini ulifanya kiasi cha kwamba leo hii utake usitake Aishi Manula ni Tanzania One?
Kwangu binafsi kukata tamaa ni mwiko, na sio muumini sana kukata tamaa, kwa sababu mara zote naamini kwenye maisha kuna changamoto na kwenye kazi yoyote pia kuna changamoto, na mara zote nachukulia kitu ambacho kinanifanya nirudi nyuma nachukulia kama changamoto. Kwa hiyo na nilishaamini kwamba changamoto ni sehemu ya maisha yangu, na hasa kwenye hali au familia ambayo nimetokea ni familia hali ya chini. Kwa hiyo ili uweze kujikwamua au kufika malengo ni lazima upambane na changamoto, na hizo au hicho kitu ndio kile ambacho kinanifanya niendelee kupambana na kutumia changamoto kama fursa kwa ajili ya kufika malengo ambayo nataka kufika.
Miaka ya nyuma magolikipa wa Tanzania mlikuwa mnateseka sana na washambuliaji wa kutoka hizi nchi za mataifa Afrika Kaskazini, lakini sasa hivi ni kama wewe ndo dawa yao hivi au umekuwa kiboko yao.
Ya, kama ni hivyo alhamdulillah, lakini mara zote unajua kadri ya miaka inavyozidi kwenda kwamba watu wanapata dawa ama suluhisho wa changamoto wanazopitia. Kwa hiyo nadhani pia bila kupepesa macho kwamba mpira wetu Tanzania pia nao umekua kwa kiasi kikubwa na unaendelea kukua. Kwa hiyo hata leo hii namna ambavyo hizo nchi wanavyoizungumzia Tanzania wanazungumzia kwa namna tofauti tofauti na miaka ya nyuma, na hata yale matokeo mabaya ambayo tulikuwa tunapata miaka ya nyuma kwao pia imekuwa kama historia. Wanasema Tanzania ya sasa sio ile ya zamani. Kwa hiyo hata wao pia wanajua kwamba sasa Tanzania mpira umekuwa na kuna mambo makubwa zaidi wanatarajia kutoka kwa Tanzania. Maana hata leo Simba Sports Club mahali ambapo imefika Wanaamini kwamba ukubwa wa ligi ya Tanzania ndo pia unaifanya Simba kufika hapa ilikofika. Kwa hiyo na kile ambacho tunakipata kwenye mashindano haya makubwa, nadhani pia linakuwa ni fursa pia hata kwa wachezaji ambao hawashiriki mashindano haya, kwa sababu ubora ambao Simba unafikia inawapa hata wao namna ya kuona namna gani naweza kujiandaa vizuri ili kupambana na Simba ndani ya ligi. Kwa hiyo kwa Simba ambayo leo imefikia inawapa nguvu hata wao kuona namna gani wanaweza kuikabili Simba. Kwa hiyo wanapofikiria namna gani wanaweza kuikabili Simba, ndivyo hivyo pia na wao uwezo wao unakuwa na wanafika viwango vya kimataifa. Of course.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi, ambaye ni shabiki mkubwa wa Yanga, yeye ameomba Watanzania kuzika itikadi za klabu zao na kuiunga mkono Simba kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Al Ahly.
Kwa utamaduni wetu kama Watanzania na wazalendo tunawaunga mkono Simba sababu wanawakilisha taifa na juzi wamecheza vizuri sana, wamepata ushindi mzuri. Nitoe rai kwa Watanzania, tuwaunge mkono, tuwaombee, tuwatie moyo pale tutakapoweza, kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa. Unapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa, ndugu zangu, unawakilisha nchi. Kwa hiyo lazima tuweke maslahi ya nchi kwanza. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi ni Yanga, nawatakia kila la heri wana Simba, na naitakia timu ya heri kila la heri timu ya Simba ifanye vizuri, ipate matokeo mazuri, kwa sababu ushindi wao ni ushindi wa Tanzania. Ushindi wao ni ushindi wa nchi yetu. Kwa hiyo katika hilo tunawaombea Mungu na tunawatakia kila lililo jema, wafanikiwe, na mafanikio yao ni mafanikio ya Watanzania wote.
Naye mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji amesema timu hiyo inatakiwa kuhakikisha kwamba inapata ushindi dhidi ya Al Ahly hapo kesho ili kujiwekea heshima katika soka la Afrika.
Mechi ya kesho ni muhimu sana kwa Simba kushinda. Maana wakishinda sio kwamba wanafuzu, wameshafuzu, lakini watakuwa tayari ni tishio kwenye raundi ambayo tutakuwa tunaingia kwenye robo finali. Kila timu ambayo itakuwa inacheza naye itakuwa inaiogopa Simba. Hata hivi sasa hivi timu zingine zimeshaanza kuiogopa Simba. Kwa hiyo unapoogopewa basi unakuwa na advantage ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Nataka tu mwalimu akae na viongozi ili waambie wachezaji wasije kabweteka kwamba wao wameweza kufunga timu karibu zote isipokuwa moja tu. Kwa hiyo wasije kabweteka, maanake kubweteka naye sio kuzuri. Na naamini kabisa kwa timu ya Simba ilivyokuwa sasa hivi, Mungu ataijalia watashinda. Na wakishinda itakuwa ni mara ya pili Simba wameweza kuwafunga Waarabu nyumbani kwao. Kwa hiyo nategemea kwamba Simba watafanya vizuri.
Na sasa hebu tuangalie mashabiki wanasema namna gani, na tukianzia mkoani Manyara ambako Helen Kawiche anaripoti baada ya kuzungumza nao.
Mara baada ya mnyama Simba kupata tiketi ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, mashabiki wa timu hiyo wamesema kilichobaki sasa ni kuweka heshima katika mchezo huo.
Mpaka sasa hivi sisi tunawaza kwamba huu ubora tunaweza tukachukua hili kombe la Afrika, yani tuna uhakika wa kwenda kuingia mpaka fainali. Ubora ndio uliotusababisha mpaka sasa hivi tumempiga gap kubwa huyu Ahly katika pointi katika hii group stage.
Mimi na Simba naona mwelekeo mzuri sana kwenda kuchukua kombe, kwa sababu naamini kila timu Afrika sasa hivi inaiogopa Simba, kwamba Simba sasa hivi inatisha, tuna usajili mzuri, tuna kocha mzuri, tuna uongozi mzuri. Tunaona mwelekeo mzuri sana wa Simba kwenda kuchukua kombe klabu bingwa Afrika. Mimi napenda niwaambie mashabiki wenzangu wote wa Simba kwamba kikubwa ni umoja, tuungane na uongozi wetu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Simba inapata mafanikio. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu.
Bila shaka pia wakijipanga kwenye mchezo wa robo fainali wanaweza kushinda na kuelekea kwenye nusu fainali. Nakumbuka fainali mwaka huu na msimu uliopita pia mchezo ni mmoja tu. Kwa hiyo wakifika fainali itakuwa ni mchezo mrahisi kwa sababu utapangwa kwenye uwanja mmoja na mchezo utakuwa ni mmoja. Kwa hiyo mimi nachowaombea kwanza wajipange kwenye robo fainali ili waweze kufuzu, alafu waanze kutengeneza mipango ya kufuzu kwenda nusu fainali na fainali pia.
Timu ya Simba ipo nchini Misri kujiandaa kuvaana na Al Ahly ikiwa ni mchezo wa heshima kutokana na timu hiyo kufuzu katika hatua ya robo fainali ikiongoza kundi A ikiwa na alama 13 ikifuatiwa na Al Ahly yenye alama 8. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kwa nukta hii basi tupate mapumziko kidogo, baadaye tutarejea tena, usiondoke.
Karibu tena na tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga na tuangalie taarifa sasa. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameeleza mpango wa wizara hiyo kwa kushirikiana na klabu za michezo hapa nchini katika kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi kama ilivyofanya klabu ya Simba.
Sisi hatuchagui timu yoyote, tutafanya kazi na yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi. Tunakaribisha Yanga, tunakaribisha Namungo na timu yoyote ambayo iko tayari kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii. Tuko tayari. Simba waliomba na waliomba wanatangaza ile free of charge. Yaani kiufundi ni kwamba sio kwamba sisi tumewalipa Simba, hapana. Kiufundi ni kwamba Simba wametoa fedha kuipa wizara. Technically tuko tayari kushirikiana na yoyote yule katika kusapoti hilo swala. Lakini hatujaishia hapo tu. Kuna matukio ya kimichezo tumeshakubaliana yanaingia sehemu ya utalii. Kilimanjaro Marathon tutashirikiana nao mwaka kutokana na hali ya COVID na taarifa fupi, lakini kuanzia mwakani tutashirikiana na Kilimanjaro Marathon. Ni tukio la kimichezo lile. Tulia Marathon tutashirikiana nao tena, nina kikao naye nikirudi tu Dodoma, na utakuwa ni tukio la kiutalii. Na matamasha mengine ya aina hiyo tutashirikiana nayo.
Na sasa tugeukie katika upande wa masumbwi ambako usiku wa vitasa umetikisa kila kona ya nchi, ambapo mkoani Njombe mashabiki na wadau wa masumbwi wanatoa maoni yao kuelekea pambano la Twaha Kiduku na Shibangu Kayembe itakalopigwa kesho usiku katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Nimepita kwa baadhi ya wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi ambao wameeleza namna wanavyoburudika na mchezo huo na zaidi kuelekea katika mchezo utakaokutanisha mabondia Twaha Kiduku na Shibangu Kayembe.
Unajua mpaka game inakuja kuisha kwa mmetosha, mmeangalia kweli mtu anakuwa amepigwa kwa pointi nzuri. Tofauti na michezo ya watu wakubwa wale. Utasikia kama ni raundi 6, raundi ya 3 imekata. Lakini hao wanaweza kumaliza raundi, helo kaangalia kwamba kweli vitasa vinapigwa. Lakini hata ya Mkongo naye ni mzuri, sio mbaya sana. Mwepesi, anajituma. Hata huyu Twaha Kiduku naye kwetu ndio hivyo hivyo. Sasa wamekutana watu. Sasa ngoja tuangalie burudani, lakini karata yangu mimi naitupa nyumbani.
Ngumi ina alternative ya kwamba nini, ina mtu na mtu position yake, kwamba huyu anaweza akacheza na mimi nikampiga na huyu akacheza na yule akapigwa. Kwa hiyo maana Twaha Kiduku asimame kama mchezaji, asilale kusema kwamba eti Kayembe kwa sababu alipigwa na fulani basi mimi napidi hii daraja hawezi kupita. Kwa hiyo kama hivyo, nashukuru Mungu kama
Imani ya mashabiki kwa wachezaji inawaongezea shauku ya kushuhudia mchezo huo.
Game hii ni kama 50-50 kwa sababu Kayembe ni bondia mzuri sana. Ni bondia mzuri kutoka Kongo, lakini hata Twaha Kiduku ni bondia mzuri. Ni bondia ambaye anajua kabisa anachokifanya yani.
Mi kwenye ndonga brother, napenda mawe mazito. Napendaga mawe mazito. Alafu mawe yale ya juu, mtu anatafutwa sana chini, akidrop tu mtu anaye. Na ni Twa. Sasa Twa yale ndio mambo yake. Twa kwanza anakuleta hapa, ukiingia hapa ushapotea yani. Mimi namwamini sana mwanangu yule.
Mwendelezo wa mapambano ya vitasa yamekuwa yakiongeza hamasa kwa wapenzi na mashabiki wa mchezo huo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Turejee katika soka ambako nahodha wa kikosi cha Ihefu Omari Kindamba amewahakikishia mashabiki kwamba timu hiyo haitashuka daraja msimu huu kutokana na mkakati ambao amejiwekea katika michezo iliyosalia. Kindamba ameyasema hayo baada ya kupata alama moja katika mechi ya sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya wenyeji Namungo leo jioni katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Muhammad Nyaulingo alikuwepo shuhuda katika mchezo huo na hii hapa ni taarifa yake.
Dakika 90 zimetamatika hivi katika uwanja wa Kassim Majaliwa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo timu zote mbili zimegawana alama 1-1. Na mara hii niko na mfungaji wa bao kwa upande wa Namungo FC, lakini si mfungaji tu, ndio mchezo wake wa kwanza ameingia na amefunga bao.
Najisikia vizuri, ni mwanzo mzuri, ni mchezo wangu wa mwanzo, mwalimu kaniamini, nimeweza kutumia nafasi, nimefunga goli. Ni hali ya mchezo inatokezea. Mara mwanzo Cheza tumepoteza nafasi nyingi, tumepoteza concentration. Kipindi cha pili tumejitahidi kutengeneza nafasi, tumepata nafasi nyingi, ila bahati haikuwa kwetu, tumepata nafasi moja, tumetumia nafasi moja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Mashabiki wanalalama sana, pengine mna nini hasa cha kuwaambia? Na hawa ni mashabiki wenu wa hapa nyumbani Ruangwa.
Wavumilie, wavumilie, tunahakikisha kwamba tutarekebisha yale. Michezo inayofuata tutapata matokeo. Ahadi yangu ni kwamba nitahakikisha kwamba natumia nafasi ambayo mwalimu atanipa na kila mechi ambayo nitacheza kuhakikisha kwamba nafunga.
Naam, ni mchezaji huyo wa Namungo FC ambaye leo ameweza kupachika bao kwenye mchezo wa leo na ukiwa ni mchezo wake wa kwanza. Lakini mara hii tunaungana na nahodha wa kikosi cha Ihefu Sports Club kutoka kule jijini Mbeya. Tuambie, mchezo wa leo ulikuwa na umuhimu gani kwenu nyinyi kama Ihefu?
Mchezo wa leo umuhimu ulikuwa ni mkubwa kutokana kwamba na position tuliokuwepo na alama ambazo tuko nazo. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni muhimu sana kwetu kushinda, lakini ndo football, matokeo kama hivyo, tumesuluhu pointi moja sio mbaya, tutajipanga kwa mchezo ujao.
Ihefu mko mkiani kabisa na watu wengi wanasema huenda mkaaga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Una nini hasa cha kuambia kama nahodha na morali yenu ikoje kuhakikisha timu inabaki?
Mimi ninachoweza kuwaambia mashabiki wetu, wadau wote wa Ihefu Football Tanzania kote kwamba nafasi tuliyopo ile ni nafasi, lakini ukiangalia alama zilivyofuatana Ihefu haiko mkiani. Ni mkiani kutokana kwamba na pointi jinsi zilivyo, lakini tukishinda mechi mbili tunavuka timu nne juu, tunasogea. Kwa maana hiyo watu wasikate tamaa, tunarudi nyumbani, tutaenda kushinda mechi na tutatoka pale tulipo, hatushuki daraja.
Hamshuki daraja. Shukran sana.
Nashukuru sana.
Naam, ni
Na tuiangalie sasa kikosi cha Azam FC kimefanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa kesho saa 1 jioni katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sukari. Wachezaji wa Azam FC wameonyesha morali kubwa ya mazoezi hayo, huku kocha mkuu George Lwandamina akisema mchezo huo ni muhimu kwao, huku akiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono kama wanavyofanya mara zote.
It's an important game, like any other game. So the importance cannot be taken away of this game.
Ni mchezo muhimu kama ilivyo mchezo mingine. Kwa hiyo umuhimu hauwezi kutolewa katika mchezo huu, na hali ya hamasa lazima iwepo, kwa sababu tunajua wapi tulipo na wapi tunataka kwenda.
Even the motivational aspect, where we want to go. So those are the motivating factors which push players to do much better in the remaining games.
Hizo ni sababu za kutuhamasisha na kuwasukuma wachezaji kufanya vizuri zaidi katika michezo iliyosalia.
Na tuangalie pia taarifa kuhusiana na kuelekea mchezo wa kesho wa VPL kati ya JKT Tanzania na Mwadui FC. Kocha mafande hao Mohamed Abdallah maarufu kama Brace amesema ameanzisha rasmi kampeni ya kusaka pointi nyingi katika michezo ya ligi kuu iliyosalia. Taarifa zaidi na George Mbara kutoka Dodoma.
Kikosi cha maafande wa JKT Tanzania kikijifua kwenye mazoezi ya mwisho kabla ya kuvaana na Mwadui FC ambao wanaburuza mkia kwenye ligi kuu, ambapo timu zote zinapigania kutoshuka daraja. Baada ya mazoezi haya, kocha Bares anakiri wapo tayari kwa mtanange huo, huku akiwa na uhakika kutumia wachezaji wake baada ya waliokuwa majeruhi kupona.
Maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja katika hali nzuri kabisa, vijana wote wako vizuri na upande wetu tumejipanga vizuri kuona tunaibuka na pointi 3 mechi ya kesho, kwa sababu ni mechi muhimu sana kwetu. Tunafahamu Mwadui ni timu nzuri na timu ambayo sasa hivi inatafuta matokeo kuweza kujinasua nao katika janga la kushuka daraja. Kwa na sisi tumejipanga kwa namna yote tuone tunapata matokeo hayo.
Bares anabaini.
Tukamilishe na taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga kipo kamili gado kuivaa KMC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku uongozi ukidai kwamba dhamira yao iko pale pale ya kuchukua ubingwa.
Babu, wachezaji karibu wote wako katika hali nzuri sana. Tuambie tu kwamba Saido amerudi, Mukoko amerudi na wote mpaka hii leo asubuhi wamefanya mazoezi na hakuna injury ambazo zimejitokea. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea vizuri sana. Majeruhi tuliokuwa nao ni Mapinduzi Balama ambaye anaendelea na matibabu ya uponaji, lakini pia Yasin Mustafa ambaye anaumwa. Kwa hiyo wengine wote wako vizuri. Mwalimu anaendelea kuimarisha programu yake kuhakikisha kwamba tunawakabili vyema KMC. Nia yetu ya kuchukua ubingwa iko pale pale na dhamira yetu iko pale pale. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wa Yanga Wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi. Tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba tunawapa sapoti vijana wetu ili tuweze kufikia yale ambayo tumekusudia kuyafikia katika msimu huu. So far mchezaji ambaye bado haja ripoti ni Haruna Niyonzima. Tulikuwa tunamtarajia siku ya jana, lakini bado ana matatizo ya pasi ya kusafiria. Kwa hiyo tunaamini kwamba na yeye atajiungana na kikosi, ingawa hata kama atakuja tunaamini hatakuwa katika mipango ya mwalimu kwenye mchezo unaokuja dhidi ya KMC. Kwa hiyo KMC wajiandae, sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano na tunaamini kwamba kile tulichowafanyia Mwanza ndo ambacho kinakuja Dar es Salaam na kinaongezeka, kwa sababu Dar es Salaam tutakuwa tuko vizuri zaidi.
Na kwa nukta hii tunasema kwamba tuna la ziada katika makala haya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omar Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.